Na port yote inatokea hapa Kenya. Kila kitu imepanda. Rais, tunakuomba utupunguzie mafuta, utupunguzie mafuta, maana tunaona hizi matrela zote zinapitia hii barabara yetu ya Busia zikienda Uganda. Mafuta inapelekwa Uganda na hiyo mafuta huko Uganda inakuwa bei ya chini, lakini hapa Kenya mafuta imepanda.
Sijaona mafuta ya diesel imefika kwa 240. Ndio hizi trailer zinaenda zinaingiza mafuta Uganda. Ukienda Uganda mafuta ni cheap. Sasa tunashangaa mbona hujaelewana na mbona hawa watu wajaelewana na watu wadozi wa trailer pia wagome. So juu ni uchungu mimi kuona mafuta inaenda Uganda inapitia hapa ndio inakuwa bei rahisi. Na mimi hapa leo ni siku ya pili sijaingiza kitu kwa mfuko. Ona matatu, wadozi wa matatu wameelewana wote, wameweka magari parking. Mimi sina kenye najivunia hapo.
Wamama wajana wa kuuza chakula, magari ndio zinaenda Uganda, inauza inapeleka mafuta Uganda, na hapa Kenya jamani, rais, tulikupigia kura, umetusahau. Ulikuja ukatuambia ukiingia kwa hiyo kiti utaturudishia kila kitu chini, umetusahau. 2027 ndiyo inakuja, utatuomba kuna kura. Sisi wakaaji wa Busia tumeamua kama mafuta irudi chini, kura hakuna, one term nyumbani.
One time.
Hata ongee nini nyumbani. Mimi ni bodaboda, hakuna wateja. Wateja kama magari kimbii, tunapata wateja wapi?
Lakini kwa leo, kuanzia jana, tangu mafuta ipande, mimi nilienda kulala on Saturday kuamkia Sunday, nashindwa hata kuongelesha abiria, anaenda Kisumu, anafaa aende Kisumu kulingana venye nilikuwa nachukua Kisumu 500 kwa abiria. Sasa nikipiga hata abiria 800 anaona mimi kama ni mwizi. Mimi nashindwa, na trailer inapita na mafuta hapa inaenda Uganda. Unakuja watuambia mara mafuta hakuna Kenya, Uganda mafuta iko 196. Bei ya 196 diesel. Na hakuna siku tangu nzaliwe Kenya, hata venye mzee Jomo Kenyatta alikuwa president 1964 up to date, Moi akawa, mpaka Kibaki akawa, Uhuru akawa.
Hii ishu ya mafuta imefanya hali ya maisha ya watu wa kawaida imerudi chini sana, hasa sana sekta yangu ya bodaboda. Saa hizi ukiangalia hizi ma stages, boda wamekaa bila kazi, manake wao wanategemea kupata abiria kutoka kwa magari, na saa hizi magari haifanyi kazi. Isitoshe hata nasi pia tuna hiyo changamoto, kwa sababu hapa town tulikuwa tunafanya town service ya shilingi 50 50. Ukipiga hesabu unapata hiyo shilingi 50 kwa bei ya mafuta ya saa hizi, kusema kweli ni kama unafanyia mafuta.
Tunalia mafuta kuhusu bei ya mafuta imepanda, hata wasafiri wanalalamika kuhusu mafuta, bei hawataki kubadilisha. Sisi wenyewe tunalalamika, watu wa matatu tunalalamika kuhusu bei, lakini hawawezi kubali kulipa bei yenye tunataka. Matrela zinaenda Uganda, mafuta Uganda bei rahisi, Kenya mafuta imepanda bei ni shilingi 244. Sisi tunalalamika matrela ndio hizi zimesimama zinaenda Uganda. Sasa sisi wenyewe hatuna mafuta.
Na sisi wenyewe hatuna mafuta.
Sasa sisi kama Wakenya tutaishi maisha gani hii? Ni ile ile hali, tukikaa kwa nyumba tutakula nini? Maisha imekuwa ngumu. Sasa hii mimi watoto wangu sasa hii wako kwa mlango, watoto watatu wako kwa mlango.
Mafuta ndio hii inapita inaenda Uganda, bei ni tofauti na Kenya hapa mafuta bei iko juu. So ile kitu naomba rais ukae chini utusaidie tu. Sisi pia ni wazazi, tuko na watoto wanasoma, utuwekee mafuta iwe chini ili mwananchi wa kawaida pia akazidi kufurahia. Amejaribu kupunguza but sasa bado imekuwa bado ni ngumu. Mafuta kama ni mzuri, hata kama akiweka hata 200 itakuwa at least.